Moja kwa moja tuanze na taarifa kwamba watu wawili walifariki na wengine kadhaa wakajeruhiwa kufuatia ajali mbili za barabarani mjini Machakos. Polisi wanasema dereva wa lori liliepuka kuteleza kiasi cha kutoweza kutambulika. Kunradhi, liliteketea kiasi cha kutoweza kutambulika. Dereva huyo asemekana aligonga gari dogo kabla ya kugonga lori la mizigo na lori lake likateketea. Polisi walisema dereva huyo alikuwa akiandamwa na wahudumu wa bodaboda katika mji huo kutokana na madai ya kumgonga mtu aliyekuwa akitembea mjini humo na kusababisha ajali hizo mbili. Mabaki ya magari hayo mawili na pikipiki yalipelekwa katika kituo cha polisi cha Machakos, uchunguzi ukiendelea kuhusu mkasa huo.
Ilikuwa inahepa kuelekea pande za Nairobi, imekuja kugongana kichwa kwa kichwa na lori baada ya kugonga gari ndogo aina ya Nissan, na papo hapo imeweza kugonga pikipiki tatu ambazo zilikuwa zimeegezwa kando ya barabara. Dereva mmoja akawaka moto ambaye baadaye ameokolewa na kuzimwa na wafanyikazi wa petrol station ya Rubis.
Trela imegongwa na lori ingine, wamesukumana mpaka huko kwa barabara kando kabisa, mahali tunakwanga na stage yetu.
Gari zetu za kuzima moto zilikuja immediately, tulipiga simu, gari yetu ya hapa Machakos ikafika haraka na ikaweza kuzima huyo moto. Kitu kile cha kuhuzunisha ni kuwa huyo dereva mwenye alikuwa anajaribu kutoroka amekufia ndani, amechomeka, amekufia ndani.